Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Kuna swali lingine hapa, ni ipi dini ya manabii? Taban, dini ya manabii wote ni Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, ana aula nnasi bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah wal anbiya'u ikhwatun li'allatin ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun. Hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahih Bukhari, Muslim na katika vitabu vingine vya hadithi, Mtume anasema ana aula nnasi bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah, mimi ndio na haki zaidi kwa Isa bin Maryam duniani na akhira. Kisha akasema wal anbiya'u, na manabii, ikhwatun li'allatin, ni mandugu wa baba mmoja mama tofauti, ummahatuhum shatta, mama zao ni tofauti tofauti, wa dinuhum wahidun, dini yao ni moja. Akimaanisha kwamba ummahatuhum shatta, mama zao tofauti tofauti, akimaanisha sheria zao, yani sheria Nabii Musa sio ya Isa, sheria Nabii Isa sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hakadha, na manabii wengine wote sheria zao ndo zilikuwa zinatofautiana. Na kutofautiana sheria kulikuja kutokamana na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na mazingira yanatofautiana baina ya umam, yani mazingira ya umma wa Ibrahim sio mazingira ya umma Sayyidina Muhammad, mazingira ya Banu Israil watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam sio mazingira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala sio mazingira ya watu wa Isa. Ndio maana yake sheria, yani masala haya ya muamalati ndio yale yalikuwa ni tofauti. Lakini ukija kwenye dini, tukizungumza dini tunakusudia iman, tunakusudia itikadi. Yani hakuna kwamba labda kitu fulani kilikuwa ni shirki wakati wa Musa, lakini wakati wetu si ni itikadi sahihi, hakuna. Au hakuna kitu fulani ambacho kama sasa hivi kwetu ni itikadi sahihi ambapo kwamba tunalazimika kuiamini, wakati wa nyuma ilikuwa ni shirki. La, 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 la. Shirki ambayo kwamba ilikuwa wakati wa Nabii Allah Adam, wakati wa Nabii Allah Isa ni shirki, wakati wa Ibrahim ni shirki, wakati wa Yusuf ni shirki, wakati wa Isa ni shirki, wakati wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni shirki. Wakadha. Ndio manake imani yao na dini yao ni moja, sheria zao ndio zilitofautiana kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii alwahdatu dinia, umoja huwa dini, hata katika Qur'ani pia ukija katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Katika Surat al-Baqara Mwenyezi Mungu asema qulu amanna billah, semeni tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila ilaina, na yale yaliyoteremshwa kwa sisi, maamrisho yaliyoteremshwa kwa sisi, wama unzila ila Ibrahima, na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, wa Ismail, na yaliyoteremshwa kwa Ismail, wa Ishaqa wa Yaquba, na yaliyoteremshwa kwa Nabii Allah Ishaqa, Nabii Allah Yaqub, wal asbat, na yale yaliyoteremshwa kwa mitume wal asbat. Asbat ni wale mitume wa Banu Israil ambao kwamba ni katika watoto wa Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Yaqub ndo huyo ambaye kwamba aliitwa baada yake Israil. Yaqub ndo huyo Israil. Baba yake nani? Baba yake Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Sasa asbat ni wale mitume 12 ambao kwamba walitumwa kwa makabila 12 yale ya Banu Israil. Wama utiya Musa wa Isa, na yale ambao kwamba aliopewa Nabii Musa, yale aliopewa Nabii Isa, wama utiya nabiyuna min rabbihim, na yale ambao kwamba waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum. Hii ndio katika miza yetu sisi, hatutofautishi baina yote miongoni mwao, hatutofautishi baina ya mafundisho ya mtume huyu na mtume huyu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi sote tumejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alwahdatu dinia ipo katika Al-Quran ya kwamba dini ya manabii wote ni al-Islam. Tuko vitu sana, hata ukirejea katika Qur'ani nyasia za manabii kwa watoto wao, wama ila dhalik, itikadi ni hiyo hiyo, dini yao ni hiyo hiyo. Nafikiri itakuwa tumelijibu swali hili kuhusiana na dini ya manabii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.